Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Wananchi mbalimbali wa mkoa wa Kigoma wamejitokeza kwa wingi katika zoezi la upimaji wa afya pamoja na uchangiaji damu kwa hiari. Zoezi hilo lililodumu kwa muda wa siku mbili limeandaliwa na taasisi ya JAI wakishirikiana na taasisi ya Jamii Bora pamoja na kitengo cha damu salama, limeleta matumaini kwa wakazi wa mkoa huo baada ya kupata huduma kutoka kwa madaktari bingwa zaidi ya 45 kutoka jijini Dar es Salaam.
Ni nzuri na naiona inaendelea vizuri. Naomba na wahamasisha wakina mama waendelee kushikamana na kikundi cha Lijali, wajitolee damu waweze kupata huduma wale ambao walioko mahospitali.
Kwa kweli nashukuru sana kwa jinsi tulivyoletewa JAI hapa Kigoma. Tulikuwa hatuna JAI hata siku moja, lakini wakina mama wote wa Kiislamu na wale wasio kwa Kiislamu wamekuja na wamefurahia JAI, na wamekuja wamejitolea damu, wamekuja kutibiwa hapa, na wengine wameenda wamefurahi sana na wamesema kesho watarudi.
Nao viongozi wa taasisi hiyo ya JAI kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania wameshiriki kikamilifu zoezi hilo, huku akisema kuna tofauti kubwa katika mikoa mingine yaliyoanzishwa makambi ya matibabu kama hayo.
Watu wengi wamejitokeza na wamefurahia, ingawa kwamba ni changamoto kubwa sana, kwa sababu inaonekana watu wanahitaji huduma hii. Kwa hivyo sisi tunahitaji kuongeza bidii kubwa zaidi katika kuhakikisha tunawafikia watu mbalimbali.
Wito wako kwa wananchi wa Kigoma na Waislamu?
Wananchi wa Kigoma tunawaambia waje, wale ambao wanajisikia wako katika afya njema waje wachangie damu, kwa sababu damu ni kitu muhimu katika afya. Watu watakapokuwa wamepata matatizo damu itawasaidia, na wao wenyewe watakapokuwa wakija kucheki afya zao, nafikiri wataweza kuendeleza taifa wakiwa na afya njema.
Ukweli kwa sababu ni mara ya kwanza kufika katika mkoa huu, tulikuwa hatukutarajia kama mwitikio utakuwa mkubwa kiasi hiki, lakini tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia watu wameitikia mwitikio ambao hatukutarajia, na tunategemea inshallah vile vile mafanikio yatakuwa makubwa zaidi tofauti na
kubwa, bali hali halisi inaonyesha kwamba wananchi wengi wamekosa kupata taarifa mapema. Lakini tangu ile jana matangazo kwenye misikiti swala za Ijumaa na leo tulivyokwenda hospitalini, wananchi wengi ambao wamehusika na kule hospitalini wameona ni jambo jipya kupata wageni watukufu kama hawa, na tukawaambia kaalikeni wenzenu. Kwa mpaka sasa hivi kwa kweli kumebadilika, mwitikio ni mkubwa, watu wamerundikana mpaka namba zimeisha, na inshallah utaala wako ambao watalaza namba zao watapata huduma kesho.
Naye amiri mkuu wa taasisi ya JAI ndugu Yahya Ali Masao alikuwa na haya ya kusema juu ya zoezi zima la upimaji wa afya pamoja na uchangiaji damu mkoani Kigoma.
Tuna register sio takriban kama ya watu 1500, lakini pia vile vile ni maajabu makubwa sana, inapelekea baadhi ya raia kujitokeza kwa wingi sana kutoa damu. Yote hiyo ni hamasa ambayo imefanywa na sisi wanajai, lakini pia vile vile tukishirikiana na vijana wetu wa baskeli ambao wametoka, wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Kibaha, wengine wametoka maeneo ya Kilimanjaro kwa kutembea na baskeli kupita sehemu kwa sehemu, lakini walipofika mjini Kigoma wamezunguka mitaa mbalimbali kwa ajili ya kutia hamasa. Kwa hiyo limekuwa ni zoezi la namna yake na watu wamejitolea, kwa maana kwamba wamependa kuja kushirikiana na wageni kwa ajili ya kuja kuacha zawadi hiyo. Tunategemea zoezi hili litakuwa linaishia kesho muda wa jioni, lakini pia vile vile madaktari bingwa tutakuwa nao mpaka siku ya Jumatatu. Tunategemea nyakati zile za asubuhi nao watatumika katika hospitali ya Maweni kwa ajili ya kuwacheki baadhi pia ya raia waliokuwepo afya zao, na kisha baada ya hapo watafanya msafara kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam. Ndege yao itaondoka saa 6 kamili na kupita Tabora na kuingia Dar es Salaam saa 9 kamili. Kwa hiyo wito wangu kwa raia katika zoezi kama hili tuseme ni jambo muhimu, jambo kubwa, wanatakiwa wajitokeze kwa wingi wakiwa na zoezi la uchangiaji damu. Lakini
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.